Online TV.
Na CORONA. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshatoa maelekezo na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuleta chanjo katika nchi yetu, naomba tumpigie makofi. Unajua watu wengi wamekuwa wakibeza na wengine wameenda mbali wanapinga swala la chanjo, ila niwaambie ndugu zangu, kwa kuwa hujafikwa na huu ugonjwa kwenye familia yako, unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini watakapoondoka ndugu zako wawili au watatu, utaona umuhimu wa kujikinga na ugonjwa huu. Lakini niseme hapa, tangu tunazaliwa tunapewa chanjo hizi, uongo jamani? Kila mmoja hapa ana ndui kwenye bega lake hapa, na wengine mlikunywa hata kikombe cha babu cha Loliondo bila hata kujua utafiti ambao leo mnauongea hapa. Kwa hiyo kinga maisha yako, kinga familia yako. Lakini serikali imesema chanjo ni hiari, si ndio? Ukitaka choma, usipotaka utajua mwenyewe. Lakini tusihamasishe watu wasipate chanjo. Wewe kama hutaki, uwe ni mpango wako peke yako, sio mshawishi mwingine. Uhai wa mtu ni mali yake mwenyewe na Mungu wake. Sasa ukikubali mtu akubebee hatima ya maisha yako, ni wewe kuamua. Lakini niwasisitize wale ambao mna fursa ya kupata chanjo, nendeni mkapate chanjo. Huo ni ushauri wangu kwenu vijana wenzangu. Na Mheshimiwa Rais ameshaonesha njia, yeye mwenyewe amechanja. Mnadhani rais wa nchi anaweza kaingiza nchi katika mambo yasiyofaa? Ili iwe nini? Akili za kuambiwa changanya na zako. Vifo mnaviona, sio kwamba havionekani. Watu wanakufa mahospitali, wanapewa mitungi ya gesi mpaka haitoshi, mnaona. Kesho watu wasije wakalalamika kwamba zilikuja chanjo chache, wamechoma watu fulani fulani. Wizara ya Afya imeshatoa mwongozo, watu waende kupata chanjo kwenye vituo ambavyo vimeshaainishwa. Msisitizo wangu, akili ya kuambiwa changanya na yako. Nendeni mkapate chanjo mkajikinge na maradhi ya CORONA. Fanyeni mazoezi tujikinge na maradhi ya nini? Ya CORONA. Kila kitu unachokifanya jua ni mali yako na uhai wako na Mungu wako. CCM oye! Jambo la tatu, nimeteuliwa kuwa katibu wa vijana wa CCM Taifa. Haimaanishi najua kila kitu. Bado nitahitaji mawazo kutoka kwenu, nitahitaji ushauri wa nyinyi vijana wenzangu. Tuishi kama ndugu, tuishi kama wajamaa. Mimi kuwa katibu mkuu haimaanishi mimi ni bosi. Tumeelewana vizuri? Mimi ni mzalendo kama mlivyo nyinyi. Tushirikiane, tupeane mawazo, tujenge jumuiya hii, lakini tujenge nchi yetu. Na niwaambie kwa kumaliza, hakuna mgeni ataipenda nchi hii tofauti na sisi wa Tanzania. Wa kujenga nchi hii ni Mtanzania. Tulinde amani ya nchi hii. Ukisoma bango hilo limeandika pale, amani yetu maisha yetu. Turudie hiyo kauli mbiu, amani yetu Amani yetu maisha yetu.
maisha yetu.
Ni ujumbe mdogo sana, ila una maana kubwa sana. Tulinde amani ya nchi hii. Amani inapotoweka, wanaoathirika ni watoto, kina mama na wazee. Sisi vijana tunaweza tukakimbia, lakini wanaotuma watu wakavuruge amani, wao wapo au hawapo? Wanaishi wapi? Mnawajua walipo wengine. Akili ya kuambiwa changanya. Tulinde amani ya nchi hii. Itoshe kusema ninawapenda sana ndugu zangu, nawapenda vijana wa Dodoma, nawapenda vijana wa Tanzania wote, na mimi nitabaki kuwa mtumishi wenu. Mimi nitabaki kuwa mtumishi wa wote. Kama kaka yangu anasema yeye mtumishi wa watu, mimi mtumishi wa wote. Kwa hiyo sisi ni watumishi, sio mabosi. Tuombe tupeane ushirikiano. Omba awe mlezi wa vijana Jogging Club katika mkoa wa Dodoma, na atasema mwenyewe mwishoni hapa, ila nimemuomba, na hili jambo tunatamani tuwe tunalifanya kila mwisho wa mwezi. Lengo kubwa ni kudumisha umoja, amani na mshikamano wa nchi yetu. Sawa jamani? Lakini tusiache kumwombea rais wetu. Rais wetu ana kazi kubwa ya kuongoza nchi hii, tumtie moyo. Kuna baadhi ya watu wachache wanatukana tukana kwenye mitandao. Sisi vijana ndio wa kulinda nchi hii na kutetea viongozi wa nchi hii.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama, si ndio?
Ndio.
Kuna mtu ana upendo zaidi ya mama?
Hakuna.
Yupo?
Hakuna.
Palipo na mama kuna jambo linaharibika?
Hakuna.
Anayemdharau mwanamama huyo unamuelewa?
Analaniwa.
Anaeleweka?
Analaniwa.
Tumlinde Mheshimiwa Rais wetu. Wangapi mnanihakikishia mtalinda nchi na rais? Mnyosha mkono namna hii. Tanzania oye!
Oye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.